Jadi kwenye wasaa tena wa kujifunza ukweli wa kuishi siku njema ya leo, ambapo pia tutaendelea kujifunza yanayotuhusu katika kuishi kwetu. Ninajua wazi kwamba kuna baadhi ya wengine wamekuwa hawana kitu cha kufanya ili kuweza kujifunza yanayowahusu, bali wamejikuta wakifuata kile walichokikuta wakihisi labda pengine ndio uhalisia wa ukweli wa kuishi. Ukweli wa kuishi umesimama katika mambo mengi, na ndiyo maana tunasimama kama darasa kujifunza pamoja jinsi na namna ya ukweli wa kuishi. Ina maana kubwa sana kuzungumza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wengine imefika hatua hata wakihisi hii ni dini au iko katika misingi na mfumo kama wa dini, ambayo ni utofauti kabisa. Hii ni elimu na maarifa kama yalivyo maarifa mengine, lakini ni maarifa yanayotuhusu sisi kwa uhalisia wa maisha tunayoishi, ambayo ndiyo hiyo naelezea wazi kwamba ni kujifunza pamoja mfumo wa maisha halisi yanayotuhusu, ambao ndiyo hiyo ukweli wa kuishi. Tunapozungumza hivyo, wengine huwa wanapata maswali wakiuliza, sasa mbona kama tunaona mnafanya ibada, mnafanya maombi, mnamtukuza Mungu? Kwa kifupi, sisi hatumtukuzi Mungu, ila tunafanya ibada. Na ni makosa makubwa sana kusema unamtukuza Mungu au unaenda kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu hatukuzwi. Tunaposema kutukuza, kumtukuza ni kumkuza. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ana sifa ya kumkuza Mungu. Kwa hiyo unaposema tunakutukuza ewe Mungu wetu, maana yake ni kwamba ana mapungufu fulani, sasa sisi ndio tunayakuza, ndio kumtukuza. Kwa hiyo utukufu, kutukuza ni kumkuza, ambapo sisi hatutukuzi ila tunafurahia utukufu wake, kwa sababu yeye ndiye utukufu wa mwisho. Tunaweza tukatukuzana sisi kwa sisi, lakini hatuwezi kumtukuza Mungu. Mungu ndiye utukufu wa mwisho, ndipo mwisho wa utukufu, yeye ndiye tukufu. Mungu mkuu wa ukuu uliotukuka, ambao ndio utukufu wa mwisho, huwezi kuongezea wewe kiumbe. Kwa hiyo yakitumika maneno fulani fulani yanaweza kaondoa maana halisi ya kujifunza, wengine wakihisi kuwa ndio ukweli. Tumekuwa tukiendelea kufafanua baadhi ya maneno mengi ambayo katika jamii yamekuwa yakitumika tofauti na ilivyo kawaida. Tukafafanua juu ya maneno kama ushirikina. Tukasema ushirikina sio neno baya, na si tu kwamba sio neno baya, sio sifa mbaya pia, kwa sababu tunaposema ushirikina ni ushiriki wa kina. Inaweza ikawa ubaya ikiwa utashiriki kwa kina kinyume na mema ya kuishi. Lakini kama utashiriki kwa kina kwa kuzingatia mema ya kuishi, hapana ubaya juu yako. Kwa hiyo tuache tu kueleza ndugu zangu, maneno mengine tukiyachukua kama yalivyo, tu tunajaribu kuyatumia kwa akili timamu ili yaweze kufafanulika vema na yakatuhusu na yakatufai katika kuishi kwetu. Maana mwingine hapa anaweza kaambia wewe ni mshirikina, akarusha ngumi. Na wakati ushirikina ni ushiriki wa kina. Kwa hiyo unakiri wazi kwamba wewe sio mshirikina, wewe sio mshiriki wa kina. Hautumii akili yako kushirikisha ili kuweza kujua ni kipi kinaendelea. Ndio maana nikaeleza wazi kwamba ushirikina sio ubaya, na neno linalohusiana na ushiriki wa kina ndio usahihi wa ufasaha wa ukweli wa kuishi. Lakini vivyo hivyo tukazungumzia maneno kama uchawi. Uchawi ni neno baya na haustahili kufanya uchawi, kwa sababu ucha ni utii. Ucha ni utii. Awi huwa ni ubaya, ni lugha za Kemet ambayo ndio zinazoendana na lugha ya Kibantu zinazotengenezea hii mifumo ya utiifu kwa mabaya, ndiyo uchawi. Wengine wamezoea kujua kwamba uchawi au ucha awi ni kumroga tu mtu afe au aharibikiwe kimaisha, kumwangia mtu ndiyo ucha awi peke yake, lakini hata chochote kile kilicho kinyume na mema ya kuishi ni uchawi. Ukimdanganya mtu, huo ni uchawi. Ukimtukana mtu ni uchawi. Ukimpiga mtu ni uchawi. Yote hayo ni utiifu kwa mabaya. Lakini wengine pia wanasema iweje ucha awi na wakati tunajua kwamba uchawi ni urozi? Tunaposema ucha ni utii. Ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu, ucha Mungu. Ndio maana tunamcha Mungu katika roho na kweli. Hata hapa tunasimamia mema ya kuishi kicha Mungu.
Kwa sababu tunamcha Mungu katika roho na kweli. Lakini wengine wanamcha awi, yani wanatii kwa mabaya. Roho inapomtuma kuua viumbe, kwa mfano tulizungumzia Jumamosi iliyopita, ifike hatua sisi ambao tunasimama na jadi kicha Mungu tusianze kuua viumbe wasiokuwa na hatia. Ukimwona nyoka anapita barabarani, anaingia porini, muache, ndio makazi yake. Ukiona kinyonga anapita barabara naondoka, muache, ndio makazi yake. Lakini pia hata mende ukikutana nao huko barabarani, waache, ndio sehemu zao. Lakini kama nyoka atakuja ndani kwako kiutu, unaweza ukamwamuru nyoka aondoke na akaondoka. Lakini vivyo hivyo utakapoanza kuona inafika hatua, ukiona paka jiwe, ukiona mbwa jiwe, ukiona nyoka umeua, ukiona hiki umeua, hamtapata baraka za mema ya kuishi kwa sababu mnajiondolea baraka ninyi wenyewe. Sasa kama wewe umekuwa ni mtu pia anayeua viumbe pasipo sababu, wewe ni mcha au ni mtiifu kwa mabaya. Jifunzeni kuishi kwa kuzingatia lugha zinazotumika hivi leo ili kuweza kuendana na maana halisi ya ukweli wa kuishi. Tumezungumzia uchawi, tumezungumzia uchamungu, tumezungumzia utiifu, tumezungumzia ushirikina, yani ushiriki wa kina, lakini vivyo hivyo tukagusia urozi. Urozi ni nini? Maana wakati mwingine ninapoambia watu urozi ni taaluma, wengine wanashangaa. Wanasema yawezaje kuwa taaluma na wakati urozi ndio mwanzo wa uchawi? Urozi sio mwanzo wa uchawi. Urozi ni taaluma, na neno rozi ni lugha za Kibantu za kale zilizotumika toka mwanzo wa kuishi zikiwa zinamaanisha fani. Adenorozi, fani. Fulani ni mrozi. Urozi ni sawa, ni fani. Na wengine wanaweza kujiuliza mbona hawa wanataka kusifia urozi, maana yao ni ipi? Lakini tuweze kueleza tu wazi kwamba mzungu ametengeneza bunduki, mzungu ametengeneza nuclear, mzungu ametengeneza bastora, mzungu ametengeneza vitu vingi sana ambavyo ni silaha za maangamizi, ikiwa ni pamoja na sumu za panya na vitu vinavyofanana na hivyo. Vile alivyovitengeneza ni urozi. Ikiwa atavitumia kinyume na mema ya kuishi, ndipo utaitwa utiifu kwa mabaya, uchawi. Kwa hiyo ule ni urozi. Unaweza kufanya ubaya na unaweza ukatii kwa mazuri. Mfano, umevamiwa na majambazi, lakini ulipata bahati, ulinunua urozi wa mzungu, bastora au bunduki. Majambazi wamekuja, umeifyatua juu, umepiga, umepiga, umekimbia. Umejiokoa kwa ya kwako. Wapi ubaya wako ulipo? Huo ni urozi. Mnisikilize kwa makini sana, kwa sababu ninakoelekea ndipo mtaanza kuelewa kwamba sisi wa Afrika vichwa vyetu vilichezewa. Kwa tunapozungumzia na neno urozi, urozi ni taaluma, ni fani. Mzungu alitengeneza urozi gari. Gari unawasha, inawaka, inatembea, inakusafisha kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Lakini gari ukienda nayo tofauti inaua. Ukimgonga mtu basi maisha yake yanaishia hapo. Anaacha kuishi kimwili, anaenda kuishi kiroho, yaani umemhamisha. Kwa hiyo moja kwa moja tayari hiyo ni urozi. Ila ukiitumia kwa amani na wema kukusaidia kwa ya kwako, ukasafiri zako, ukatoka hapo ukaenda Bagamoyo au ukaenda beach na familia, hapana ubaya juu yako. Lakini vivyo hivyo itoshe kueleza wazi kwamba kwenye ukweli wa kuishi zipo fani nyingi sana. Urozi wa wazee wetu tumeuacha, turudi kwenye urozi. Turudi kwenye urozi. Wazee wetu walikuwa na urozi, tuwaulize watuelekeze urozi. Tunachokitafuta ni kumiliki nguvu ya asili, sio kitu kingine. Na ndio maana nimeeleza unaweza ukawa na urozi ukautumia kwa amani na wema na ukakusaidia kwa ya kwako, hapana ubaya juu yako. Endapo utautumia urozi kinyume na mema ya kuishi, ndipo sasa inaweza ikatengeneza kitu kinachoitwa utiifu kwa mabaya kinyume na mema ya kuishi, ambao ndio uchawi. Urozi ni taaluma. Elimu za wazee wetu baada ya kupokea elimu za wazungu tumeziacha, tumezitupa, na ndio maana wengi tunaishi vyovyote. Tunaishi bila kujua tumeanzia wapi na tutaishia wapi. Imefika hatua watu wanaishiishi tu, tukio likitokea ndio unashtuka. Lakini mwanzo wazee wetu hawakuishi hivyo. Mwanzo wazee wetu walikuwa wakipokea taarifa kila kukicha.
Walikuwa wakipokea taarifa kutoka kwa viumbe wanaowazunguka. Kiumbe mbwa, kiumbe paka, kiumbe nyoka, kiumbe bundi, ni viumbe kati ya viumbe ambavyo vilikuwa vimeishi na watu vizuri na vilikuwa vikitoa taarifa. Babu zetu walikuwa na taaluma, urozi wa kuishi na nyoka nyumba moja. Wanazungumza na nyoka, nyoka kaniangalizia shambani kule, kuna jambo gani linaendelea? Nyoka anaenda, anashuhudia, anamletea taarifa. Nyoka haongei. Je, walikuwa wanaongeaje na babu yako aliyekuwa amemfuga mpaka wanaelewana na wanatumana kwa ya kwao? Ubaya ni ile utakapoanza kumtuma kinyume na mema ya kuishi, pale ndipo unaitwa utiifu kwa mabaya ambao ni uchawi. Sasa Mwafrika unapozungumza maneno haya lazima imchukue muda kuyafikiria, kwa sababu nimekuwa nikielezea kila wakati kwamba tunaishi uongo, tunajifunza uongo, tunakula uongo, tunasalishwa uongo. Wakati mwingine hata elimu tunazopokea mashuleni zinakuwa si elimu zinazotuhusu katika ukweli wetu wa maisha halisi ya kuishi. Hivyo hata ukweli unapojitokeza inakuwa sio vyepesi kuweza kubaini. Ila itoshe kujiuliza swali moja. Maana kuna wengine wamekuwa tu wakishikilia neno urozi, yule ni mrozi, warozi na wachawi si nini. No, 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 no. Mrozi ni mwanataaluma. Mchawi ndiye mbaya. Anatumia urozi kutekeleza mabaya yake. Ambapo urozi tuseme hata wote hapa tulipo mikononi mwetu, ndani yetu, uwezo wetu, tuna uwezo wa kutii ubaya. Sasa kama umetii ubaya, utaambiwa aise, huyu aliyeua huyu kinyonga, huyu mrozi kabisa huyu, yani huyu ni mchawi kabisa huyu. Ni kweli, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kumuua yule kinyonga. Wengine hawawezi kuthubutu kwa sababu nguvu hiyo wanayo na taaluma hiyo wanayo, fani hiyo wanayo, ila hawafanyi kwa sababu anajua nikimuua huyu kinyonga pasipo sababu nimetii ubaya, huu ni uchawi, nimeua. Uchawi si kumuua mtu peke yake, uchawi ni kuua kiumbe chochote kinachoishi. Ikiwa utafanya hivyo kinyume na mema ya kuishi, hiyo ndiyo uchawi, utiifu kwa mabaya. Kwa ndugu zangu wa Afrika, ndugu zangu wanajadi, tujitahidi sana kujifunza elimu zinazotuhusu. Elimu za bibi na babu zetu ni elimu ambazo zilikuwa na uhalisia katika ukweli wa maisha. Na ndio maana imefika hatua baada ya kupokea elimu nyingi kutoka sehemu mbalimbali duniani, tumejikuta tunapata elimu ambazo haziendani na uhalisia wa maisha yetu. Tumejifunza hesabu sekondari, hesabu zingine zikiwa za vipeo na vipeuo, lakini nyingine hata wakizungumzia habari za simultaneous equation pamoja na sequence and series. Lakini bahati mbaya sana hakuna wanaoishi maisha hayo. Yaani ilikuwa tu ni kama tunachemsha bongo. Unaweza ukachemsha bongo kwenye hamna. Tuanze kujifunza fani za bibi na babu zetu, ndizo zina uharaka wa kutuletea ukweli wa kuishi. Tuanze kujifunza elimu waliotumia bibi na babu zetu kusafiri kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine kwa kutumia dakika kidogo. Ni taaluma aliyopewa mtu, ni taaluma ambayo mtu alipata zawadi hiyo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa sababu kumbukeni, wakati Mungu anaumba, katika harakati za uumbaji, ninaposema harakati za uumbaji, najua kuna wengine wanaguna wakihisi kwamba kumbe tuliumbwa. Mimi na wewe tunaoishi karne ya leo, karne ya 21, hatukuumbwa. Sisi ni matokeo ya uumbaji. Ila utangulizi wa watu wawili hao ndio walioumbwa. Nilisema jadi ni utangulizi wa viumbe cha kike na cha kiume upande wa watu, cha kike na cha kiume upande wa nyoka, cha kike na cha kiume upande wa sisimizi, cha kike na cha kiume kwa upande wa simba, cha kike na cha kiume kwa upande wa samaki. Ule utangulizi wa viumbe vile ndivyo vinavyozungumzia taarifa nzima ya uumbaji, na vile ndivyo vimetunza maarifa yote ya uumbaji, na vile ndivyo vilivyopata zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hayo yote nilieleza. Leo hii tunapofanya ibada, nasema basi nataka niombe Mungu kupitia ndugu zangu waliotangulia kuishi kabla yetu, walioacha mwili. Wengine wanasema sasa huyu amepotoka, lakini wanasahau kwamba wale viumbe waliotangulia kuishi kabla yetu, na sio Adamu na Eva, msichanganye. Mwanamke na mwanaume waliotangulia kuishi kabla yetu sio Adamu na Eva. Adamu na Eva ni majina kutoka mashariki ya mbali, Vitabu vimeandika na hiyo inafahamika hivyo. Sio watu wa kwanza kwa imani yetu, sio watu wa kwanza. Watu wa kwanza ni kiumbe cha kike na cha kiume toka mwanzo wa kuishi, ambao ni watu, ila sio Adamu na Eva, pamoja na kwamba walikuwa ni wa kike na wa kiume. Katika taarifa za Adamu na Eva, ile tunaita ni theology, tunasema not theology, yani ni theory inayopatikana kwenye elimu ya theology inayomaanisha mythology, mafunzo ya kiroho kwa njia ya hadithi. Wanasema kwamba walipewa bustani na hiyo bustani iliitwa Eden. Wakawa wanaishi mle, kukawa na matunda mazuri matamu, wakawa wanaheshimiana na viumbe wote, wanaongea kwa uzuri kabisa. Wakimuona simba wanamsalimia simba salama. Simba anapita anasema sijambo Eva au sijambo Adam, simba anapitiliza. Wakikutana na kinyonga anasema kinyonga hujambo, mbona kidogo spidi ndogo. Kinyonga anasema niko salama. Wakikutana na koboko, nyoka huko shambani, wanasema nyoka vipi? Anasema salama kabisa, na mimi nazurura zura natafuta riziki. Ndivyo ile hadithi ilivyo. Ndivyo walivyoandika, ila sio elimu yetu. Sisi wanajadi kicha Mungu sio elimu yetu, ila ndivyo walivyoandika. Na katika harakati zile wanasema kwamba baadaye nyoka alimdanganya Eva ale tunda walilokatazwa la mti wa uzima. Baada ya kula lile tunda walilokatazwa la mti wa uzima, ndipo dhambi ilipoingia duniani. Watu walikuwa ni wangapi? Kama mna taarifa hizo, walikuwa ni watu wangapi? Ni wawili, Adamu na Eva. Ambao watu wawili Adamu na Eva, maana yake Mungu alikosea kwenye uumbaji. Hawezi kuumba ajizi ya Mungu itengeneze uwepo wa watu, halafu wawili tu hao waanze makosa. Maana yake si alikosea? Si ndio maana yake? Maana hata mtoto alikuwa hamna. Ndio maana leo tunaambiwa sisi ni kizazi cha dhambi, matokeo ya dhambi. Hapana, ile ni taarifa tu kama nilivyoelezea kwamba ni elimu, mafunzo ya kiroho kwa njia ya hadithi, wanaita mythology, ambayo ile sivyo ilivyokuwa, lakini wengine wanaamua kuiishi kwamba ndivyo ilivyokuwa, lakini ukiwauliza faida yake kama ndivyo ilivyokuwa, faida yake kwao kwa maisha wanayoishi, wanatafuna mdomo. Tunatakiwa tujifunze elimu za bibi na babu zetu walioishi, tunayowahi kusikia na waliishi na viumbe nyoka. Pale ile taarifa ya huko bustanini ndio iliyotangaza vita ya nyoka na mwanamke. Mpaka leo hii watu wakiona nyoka wanamshambulia kwa marungu. Ni uchawi, utiifu kwa mabaya. Nyoka ni kiumbe walichoishi nao bibi na babu zetu vizuri. Nao bibi na babu zetu, hiyo taarifa ya Adamu na Hawa haiwahusu. Na ndiyo maana wao walikuwa wanaishi na nyoka vizuri kabisa. Walikuwa wanaishi na paka, mpaka leo watu wanaishi na paka, watu wanaishi na simba majumbani kwao, watu wanaishi na mbwa nyumbani kwao, watu wanaishi na punda majumbani kwao, watu wanaishi na ng'ombe majumbani kwao, watu wanaishi na kuku. Huko baadaye yasingeanza kujitokeza masomo haya ya ukweli wa kuishi, ingefika hatua hata kuku nyumbani watu wasingefuga, kwa sababu ni mpango wa mataifa, ikiwezekana tusiishi kiumbe chochote nyumbani. Sijui kama hiyo taarifa mnayo. Nchi yetu ya Tanzania hairuhusu kuwa na kiumbe aina yoyote nyumbani, awe paka, awe mbwa, awe kondoo, awe mbuzi, awe ng'ombe, hapa Dar es Salaam pasipokuwa na kibali. Niwaulize maswali. Hivi mnaamini kuna mtu anapaka arafa na kibali cha serikali hapa Dar es Salaam? Labda aliyetoka nje ya bara hili. Ila aliyeishi bara hili akazaliwa hapa anakuwa paka namuona nyumbani, sidhani kama kwanza anajua. Ila sheria ruhusi kufuga ng'ombe au mbuzi au kuku nyumbani Dar es Salaam kama huna kibali cha serikali.
Nilikuwa nafahamu ng'ombe na mbuzi.
Kiumbe chochote huruhusiwi, kwa sababu tayari unapoishi nacho kuna haki inabidi na chenyewe kifanyiwe. Maana tulishazoea kapa kunapiga tu na kanyima chakula na kaeka chakula chini. Kwenye hiyo sheria ndo kumeelekeza baadhi ya machache pia yanayoelezea paka aishije na wewe. Ukiona umemchoka mpeleke serikalini. Ndio kazi za ustawi wa jamii. Yaani wengine ustawi wa jamii tunaisikia sikia, tunajua inafanya kazi gani. Tunajua tu labda ni kwenda kutatua migogoro ya ndoa na mke na mume walioachana. Kazi za ustawi wa jamii ni pamoja na hao paka tunaokaa nao nyumbani. Yaani ukimtendea kinyume na haki zake za kuishi huyo mbwa au paka, ustawi wa jamii ndio unasimama nao mahakamani. Jinsi na namna ilivyo, Bibi na babu zetu waliishi na viumbe kwa amani na wema. Waliishi na nyoka, waliishi na chura, waliishi na viumbe wengi tofauti tofauti na wakiwa wanapendana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.